Sasa hiyo picha ni smart. Sasa hiyo ni smart. Unaenda. Haya, kuna right corner. Na hiyo live yenu inashinda ikikata. Kuna notification kama 100. Wewe tukweru hivyo, kweru hivyo niki. Kama. Yako unaona ikikata. Unashuka? Hata kamera. Kwenda mic.
Welcome, Your Excellency. My name is Judy Ledama. I'm the Inspector of Works in the State Department.
Department of Housing and Urban Development, and I'm honored to take you through a brief overview of the current layout and status of the Nanyuki Modern Market. Your Excellency, the Nanyuki Modern Market is made up of two blocks that mirror each other, both having a dimension size of 52 meters by 61 meters. Your Excellency, the ground floor has been designed for accessibility with 4 entry points and also 2 loading areas. Your Excellency, the key features for the ground floor plan include the washing area, the creche, 2 cold rooms, and a SACCO office. On the other side, we have the PWDs and the washrooms. We have the powerhouse. We have the first aid or the health room. Your Excellency, for the access to the first floor plan, we have provided... Yes, yes, yes. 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 Okay.
Basi Mheshimiwa Rais anaingia ndani ya soko kulifanyia ukaguzi jinsi ujenzi unavyoendelea. Kama unavyoona Mheshimiwa Rais, mafundi wanaendelea na kazi ya ujenzi wa soko hili la Nanyuki.
Iko matope, si ndio? Wawe wa kwanza kupatiwa nafasi ya kuendesha biashara yao hapa. Na hii soko ni ya muhimu kwa wafanyabiashara na vile vile kwa wakulima, kwa sababu kama wakulima hawana mahali ya kupeleka mazao yao, hiyo biashara yao ama kilimo yao haitakuwa na faida. Lakini tukiwa na soko kama hii, na mimi naambia Alice wapange katika hii soko, lazima kuwe na cold room. Mahali nyanya ikichelewa kununuliwa, wanaweka ndani ya cold room isiharibike, kesho itakuwa fresh kama ile ya jana. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? So niwahakikishie waziri yuko hapa, tumewapatia milioni 350 ya kujenga hii soko na kukamilisha hiyo phase 2 ambayo iko hapo. Tumeelewana? Nilikuwa hapa mambo ya affordable housing wakati nilikuwa hapa mara ya mwisho. Sasa mimi nataka kwenda kuangalia, naambiwa imekuwa mrembo sana, karibu inakamilika. Nyinyi mmejipanga kwenda kuishi huko ama mmejipanga namna gani? Mtajipanga? Sasa muweke application, mwende muishi huko, mkae kwa mahali iko maji, iko stima. Sisi tunataka kumalizana na slums kwa hii Nanyuki Town. Tunataka watu wote wa Nanyuki Town waishi mahali kuna heshima, na sio hiyo nyumba 200 peke yake. Sasa nimetangaza nyumba zingine 1,000 ya Nanyuki Town hapa. Nyinyi watu wa Nanyuki Town mko tayari? Eh? Ni kwanza vijana wa Nanyuki Town ndio watajenga, alafu watu wa Nanyuki hapa ndio mtaishi, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba Kenya tunabadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Kenya haiwezi kubadilishwa na fitina na uporojo, itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo, si ndivyo? Vile vile tuko na mambo mengine, kuna mambo ya barabara Kiunjuri ameniambia, kuna mambo ya shule amenieleza, kuna mambo ya stima amenieleza, lakini ananiambia kuna mkutano hapa. Si tuende kwa hiyo mkutano tusikie hii maneno iko namna gani? Ama mnasemaje watu wa hapa? Tuko pamoja? Eh? Tunaelewana? Na tunaiguithania? Fio. Haya, twendeni kwa mkutano. Mi niko hapa na viongozi wengi, nitawaonyesha huko. Niko hapa na deputy wangu Profesa Kithure Kindiki, na niko hapa na